Kwa upande mmoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa upande wa pili. Baadhi ya wasomi wanaona kuwa ni vyema kila upande ungebeba busara zaidi na kukumbuka mazungumzo na kufikia suluhu bila kungoja madhara. Mwandishi wetu Gladness Daniel ana taarifa zaidi.
Vuta ni kuvute, waweza kukumbuka msemo huu wa wahenga, na ndivyo ilivyo. Jeshi la polisi kwa upande mmoja wakipasha moto zana zao, huku vijana wakipasha moto misuli katika kila kona ya nchi, licha ya wasemaji kusema kuwa ni kawaida, lakini baadhi ya maofisa wa mikoa mbalimbali wanasema wanajiandaa kuvunja ukuta. Na upande wa pili ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambao wanasema kuwa tarehe 1 Septemba itakuwa siku ya maandamano makubwa walioyaita jina la ukuta, nao wakisema kuwa wanajiandaa kwa lolote ili kuandamana. Hali hiyo imekuwa ikitishia baadhi ya wananchi kutokana na kuanza kuona dalili sio njema. Je, ni nini hatima ya hili? Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tunataka kufahamu mitazamo yake, maoni yake juu ya hii issue inayoendelea katika issue inayoendelea hapa nchini kuhusiana na hii migogoro au mivutano ambayo tunaiona au tunaisikia ambayo ipo kati ya serikali na vyama vya siasa. Tunataka tufahamu Dr. Kiauke kwamba huu mvutano wa kisiasa kuna athari gani kwa wananchi kisaikolojia?
Sisi wa Tanzania tumekuwa ni nchi ya amani tangu zamani na tumekuwa tunatatua migogoro mbalimbali kwa majadiliano. Kwa hiyo sioni sababu ya kulumbana sana. Kama watu wazima wangekaa wakafikia suluhisho. Na nimemsikia msajili wa vyama vya siasa akizungumzia kuhusu kuwakalisha pamoja pande zote ambazo zinahusika. Nafikiri huo ndio mtazamo mzuri na ungefanyika ili Tanzania tuendelee vizuri.
Kila nchi inayo sheria na taratibu zilizowekwa kwenye katiba mama. Dr. Onesmo Kiauke anasema
ukiangalia sheria hasa ya vyama vya siasa, sheria ya jeshi la polisi, ni kwamba chama kilichosajiliwa au chenye usajili wa muda kina haki ya kufanya maandamano au mikutano ya hadhara na kutafuta wanachama na kufanya shughuli za kisiasa. Na kikubwa tu ambacho wanapaswa kufanya ni kutoa taarifa kwa OCD, kamanda wa polisi wa wilaya husika ambao mkutano unafanyika. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote aliyepewa mamlaka ya kisheria kuzuia mikutano.
Tukiwa tunatarajia mkutano wa amani na makubaliano kati ya vyama vyote vya siasa, je, mkutano huo waweza kuwa suluhu wa kuimarisha amani ya nchi yetu?
Kama nilivyosema, Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana, kuzungumza na kukubaliana. Imeshaibuka migogoro mingi sana na mikubwa kuliko hii, lakini imeisha kwa majadiliano. Kwa nadhani hii ni jambo dogo sana ambalo ingeweza kuzungumzwa tu na likae kwa vizuri. Kwa hiyo na wasa pande zote tunaohusika wafuate ushauri, na hasa viongozi wa dini na wadau mbalimbali wa siasa hapa, kwamba yafanyike mazungumzo na ijulikane kabisa kwamba utaratibu wa kisiasa utakuwaje. Vyama vya siasa viruhusiwe kufanya shughuli zao za kisiasa kama kwa sababu ni haki ya kikatiba na kisheria pia, lakini kufanya hizo siasa pia kusiathiri mambo mengine ya nchi. Kwa lazima kuwe na balance, lakini haya mambo yanaweza kufanyika kwa makubaliano tu.
Bila shaka suluhu inahitajika kwa namna yoyote ile. Busara ndio uamuzi wa haya. Hakuna haja ya kuonyeshana ubabe wakati maamuzi yaweza kufanyika na wananchi wakaendelea kula ugali chini ya kivuli wakiwa wametulia tuli ifikapo hiyo tarehe 1. Gladness Daniel, Mlimani TV, elimu kwanza.